Kando na hayo, viongozi kutoka mrengo wa upinzani pia wameweza kukashifu muungano wa ODM na UDA wakisema kuwa unatupilia mbali Wakenya ambao wanazidi kuumia kutokana na gharama ya maisha. Kinara wa PLP Martha Karua akiweka wazi kuwa atagombea kiti cha urais mwaka ujao, huku kinara wa DAP-Kenya Eugene Wamalwa akitaka vyama vyote ambavyo vinahitaji kusajiliwa kusajiliwa na msajili wa vyama humu nchini. Mary Kyalo na taarifa kwa kina.
Viongozi na wanachama wa vyama vya UDA na ODM wanapoendeleza mkutano wa kubuni miundombinu bora kuelekea mwaka wa uchaguzi mkuu, kinara wa DAP-Kenya Eugene Wamalwa amekashifu muungano huo akisema kuwa chama cha ODM kinawaacha Wakenya ambao wamezidi kulemewa na gharama ya maisha.
Wakenya asilimia 75 wamesema hawana imani na serikali ya Ruto. Nchi inachukua mwelekeo mbaya, ili hali chama cha Caleb Amisi ODM jana wamekubali waungane na Ruto waende waunde serikali na UDA. So PRM being born today is out of principle and courage of conviction to say no. ODM was a movement of the people and we cannot abandon the people, 75% of whom cannot put food on the table because of the high taxes.
Aidha, kinara wa PLP Martha Karua akiweka wazi azma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka ujao, amewataka Wakenya kutofanya kosa la kuwachagua viongozi ambao hawaendelezi taifa la Kenya kwa misingi inayofaa.
The People's Liberation Party recently amended its constitution to provide for a term limit to the top party leadership. I, therefore, as the party leader, will not be eligible for the elections of party leadership that come immediately after the general elections. However, do not be mistaken. The Constitution of Kenya still guides and makes me eligible to run for any of the six positions coming in the next general election, and I'll be vying as president for the general election. The great danger before us is to remove bad leadership and to replace it with another bad set of leaders.
Kando na hayo, viongozi hao wametaka afisi ya msajili wa vyama kuhakikisha kuwa vyama vyote vinavyotaka kusajiliwa vinakubaliwa kufanya hivyo.
We should therefore not be alarmed because a new political party has been registered. What should concern us is the quality of democracy within our political parties. A party that respects its own constitution and rules is more likely to respect the constitution of the country and the rule of law when it assumes public office.
We are also here to demand that the Registrar of Political Parties allows registration of other parties that want to be registered, just the way this new party has been registered. But we also tell our brothers in Linda Mwananchi, if you will find that you are being blocked from registration, follow Caleb Amisi's example and courage. Come out of ODM.
Walizungumza haya wakati wa kuzinduliwa rasmi kwa chama cha mbunge Caleb Amisi cha People Renaissance Movement Party. Mary Kyalo, Undugu TV.